Karibu.
Asante. Za saizi?
Salama.
Samahani, natumai hapa ndo anapoishi Bella. Naomba uniitie.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtu wa delivery. Kuna mzigo wake nimemletea hapa.
Sawa. Nakuitia.
Okay.
Delivery. Delivery wako ana mzigo.
Delivery wangu?
Mhm.
Mbona sijaagiza kitu?
Ametaja jina lako, nenda kamuone.
Mume wangu, mume wangu. Naomba tuzungumze kidogo.
Sema.
Kwa nini unaninyima uhuru wa kuwa mke wako lakini?
Uhuru gani wewe unazungumzia wewe? Mbona nimekupa uhuru wa kufanya biashara zako?
Sizungumzie biashara mume wangu. Nataka uhuru wa kuwa na wewe karibu. Uzungumze mambo yako bila hata kuniogopa. Niwe nafurahi na wewe. Kama wanandoa wengine huko nje.
Sikuwaza ningejuta, lipi kosa langu, machozi nadondosha.
Uongo umekuwa mchezo, huyu anadanganywa na yule, na yule anadanganywa na yule.
Wewe
Bella, naomba tuongee. Unatoka nje tuongee au niingie huko ndani ili nimwambie ukweli mume wako? Njoo nje tuongee.
Unataka nini?
Namtaka mtoto wangu.
Nimechelewa.
Lakini mume wangu,
Moyo umetawaliwa na kiza, mapenzi yamekozea njia, imani imekuwa maumivu, ule upendo umetoweka.
Siku tatu za furaha, siku tatu za maumivu. Ungekuwa kitabu moyo wangu, ningekupa usome. Unanipa adhabu moyo wangu, unanifanya nisonone. Kuna muda mimi nawazaga, labda Mungu asingetukutanisha, maana moyo unavyoutesa, kisa penzi mimi nazaririka. Kuna muda mimi nawazaga, labda Mungu asingetukutanisha.
Mtoto yupi unayemhitaji? Baada ya kipigo na manyanyaso yote yale, leo unakuja unataka mtoto? Ndugu, mtoto alifariki akiwa tumboni baada ya kile kipigo kilichonitoa damu nyingi.
Usinidanganye Bella.
Nakwambia ukweli, na hakuna ukweli mwingine tofauti na huo.
Mjomba wako amenieleza kila kitu. Mtoto yuko hai na uko naye hapa.
Six, tafadhali.
Miaka yote hiyo ulikuwa wapi kuniambia kuwa na mtoto Bella?
Ulinitelekeza.
Lakini bado ni damu yangu. Sihitaji chochote kutoka kwako. Ninachotaka ni mtoto wangu.
Huwezi kuja ghafla hivyo na kudai mtoto kama vile hakuna kilichotokea.
Na niko tayari kumlea.
Mama.
Abe mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo anko.
Marhaba.
Nenda ndani.
Lakini
Nimesema nenda ndani.
Hivi Raji, kumbe wewe Arnold Schwarzenegger na uniambie. Haya, nakupeleka shule kwenda kusoma unaenda kupigana. Ndio nini sasa? Umeamua kuchana kabisa na hilo shati. Eh? Hebu jiangalie jinsi ulivyo Raji. Hunionee huruma mama yako eti eh? Hebu jitazame, jiangalie. Badala ya kwenda kusoma, wewe ni unaenda unapigana tu.
Tulikuwa tunacheza mama.
Kucheza. Kucheza Raji ndio uchafuke kiasi hichi. Asi ni matope hayo ulikuwa unapigana wewe.
Kwa bahati mbaya tu.
Ulienda kusoma, ulienda kuchimba visima wewe, hebu kiangalie.
Huyu ndiyo mtoto wangu eh? Maana weupe ni wa kwangu kabisa. Masikio, mdomo, ni mimi mtupu.
Utendalo leo matokeo ya kesho, hilo fahamu. Niliwekeza upendo wangu kwako, ila umenipa maumivu. Upendo umegeuka chuki,
Mama baba.
Marahaba.
nimesahau mema yako.
Mjo. Mbona umechana shati?
Amna baba, tulikuwa tunacheza mpira kwa bahati mbaya mwenzangu akanichania shati.
Ni mpira kweli au ugomvi?
Ni mpira baba.
Una uhakika?
Ndiyo.
Usije kuwa umefanya ugomvi huko shuleni, umepigana na wanafunzi wenzio kama kawaida yako.
Hapana baba.
Nani alianza?
Ni mimi hapa.
Kwa hiyo umepigana kweli?
Amna baba, nakutania. Alafu baba, nimeona mama yuko na mtu nje.
Yuko na mtu?
Ndiyo.
Aha.
Sijajua ila nimeona kama anagombana.
Maana tena. Sasa sikia. Kabadilishe nguo, chukua chakula ule na kuja, sawa?
Sawa.
Sawa.
Hivi mamako uliniona mimi nina pesa sana za kununua hizo sabuni eh? Nina mti ambao nikienda nikiutikisa tu pesa zinashuka za kununulia sabuni asubuhi, mchana na usiku kwa ajili ya kufulia nguo zako. Wewe si jana tu nimekufulia hii nguo. Mwanangu, uende shuleni angalau basi hata usiutangaze umaskini huko. Uende shule ufanane na wanafunzi wenzako, lakini sasa wewe ni kunirudia mchafu. Hebu jitazame jamani, mwangalieni jamani mtoto. Unajua unanitafuta nini wewe?
Samehe tu mama yangu.
Hiyo samani yako ndio inaleta sabuni humu ndani. Samani yako ndio inaenda kununua maji. Unajua ninapopata. Nisikilize. Mimi leo sitagusa nguo yako.
Mimi sitorudia tena, samehe tu mama yangu, sitorudia tena.
Leo utafua mwenyewe na uhakikishe usugue nguo itakate. Unaona eh? Na ukimaliza peleke kwa fundi, kuna shilingi 500 humu kwenye draw. Upo?
Sawa.
Natoka nje. Badilisha nguo zako haraka. Chakula kiko huko jikoni.
Wewe, kaniletee shati lako. Fanya haraka, inuka. Kwa nini umepigana?
Ni mpira tu.
Mpira hivi? Mpira mpaka nguo inachanika? Mara ngapi nimekwambia upunguze utukutu wewe? Eh?
Kibahati mbaya mama.
Wewe kila siku kwako ni bahati mbaya. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Bella. Kwa nini unataka kumpiga mtoto? Amekosea nini?
Muulize alichokifanya. Hivi. Anarudi shule hivi.
Ni mtoto lakini. Usimfundishe mtoto kwa kumpiga. Ni vema ukamwelekeza tu kuliko kumpiga.
Asikii huyu.
Hata kama ni mtoto, na hii ni michezo tu shuleni.
Sio michezo.
Unafikiri ukimfundisha kwa kumpiga ndo unamwelekeza vizuri? Ha?
Anielewi huyu. Anielewi kabisa.
Bella, tafadhali. Usirudie tena kumwadhibu mtoto hivyo kwa hasira zisizomhusu. Endelea kula. Hasira zako za delivery usizihamishie kwa mtoto. Endelea kula mwanangu.
Wewe endelea tu kumtetea.
Hapa simtetei, naangalia namna nzuri ya kumwelekeza mtoto.
Wewe unaona hii ndo namna nzuri.
Unafikiri kumpiga ndo namna nzuri ya kumlea? Alafu unamsema wakati wa chakula. Mwache mtoto ale, baadaye mwelekeze vizuri. Nenda kamfulie hiyo shati kesho shule tena.
Ataendaje nayo hivi?
Sifulia wala vipeo kwa fundi shonwe. Basi nitapeleka mwenyewe.
Pili, mimi kanichosha.
Ulipigana?
Ndiyo baba, kibahati mbaya.
Nani alianza?
Ni mimi hapa.
Hiyo sawa. Nini?
Mtoto amepigana, wewe unamwambia sawa.
Si kawaida tu kwa watoto.
Ila mama, chakula cha leo kitamu.
Anajua kuwatoa watu kwenye hasira. Asante, umemfanya mama yako acheke kidogo.
Kula ushibe ukapigane tena. Sawa baba.
Akapigana na nani? Na wewe acha maneno. Uko kama mzalamu.
Si unamwambia apigane.
Sawa. Hapana bana.
Ila
Ndo hivyo. Maana ndo nachekesha.
kwa mimi nachekesha, si ndio?
Eh.
Basi sawa, ila tambua nakupenda sana.
Aha. Haya sawa. Nitakupigia baadaye.
Ah, baadaye.
Ina maana bado ana kumbukumbu za mwanamke wake wa zamani, kwa hiyo bado anapendana.
Nani amekuruhusu kushika simu yangu?
Oh, ukishi na siri utaishi na hofu, hofu, hofu. Ukiwa na siri utakuwa na hofu. Oh, ukiwa na siri utaishi na hofu, utaishi na hofu. Oh, oh, oh. Utaishi na hofu. Oh, yeah. Utaishi na hofu ukiwa na siri awe utaishi na hofu. Oh, oh. Ah, yeah.
Oh, tabasamu lako limebeba maumivu, macho yako yamejawa na majuto, unakimbia jana kila siku. Oh, lakini jana inakufata ulipo mwenzako nina.